Machi 17, 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atashiriki na viongozi mbalimbali pamoja na wananchi wa mkoa wa Geita katika hafla ya kumbukumbu ya mwaka mmoja wa kifo cha rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambayo itafanyika katika uwanja wa Magufuli uliopo mjini Chato. Hayo yakiwa yanafanyika leo kule Chato, nami ndani ya Ayo TV nikasema niangalie miradi mikubwa mitano ambayo JPM aliifanya enzi za uhai wake. Ungana nami, mimi naitwa Pasco Mwakioma. Ni stendi mpya ya kisasa ya Mbezi jijini Dar es Salaam iliyopewa jina la stendi ya Magufuli, ambayo hayati John Pombe Magufuli aliizindua Februari 24, 2021, na waziri wa wakati huo wa TAMISEMI Suleiman Jafo aliipa jina stendi ya Magufuli. Katika nafasi ya pili, hayati Dr. John Pombe Magufuli alizindua daraja la juu la Ubungo siku hiyo hiyo ya Februari 24 na kulipa jina la daraja la juu la Kijazi, ikiwa ni katika kumwenzi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi wa serikali aliyefariki dunia Februari 17, 2021. Hiyo ni nafasi ya pili. Nafasi ya tatu, hii ni moja ya miradi ambayo Magufuli aliiangazia, ni station mpya ya train Dar es Salaam. Ukiangalia kwa ndani ni kama airport, ina migahawa na VIPs rooms. Sasa JPM aliisimamia station ya reli ya kisasa SGR ya Dar es Salaam, na kwa sasa imekamilika kwa asilimia 100 na itakuwa na uwezo wa kuhudumia watu zaidi ya 3200 kwa wakati mmoja, ambapo station hii imeunganishwa na barabara ya juu yenye urefu wa kilomita 2.5, ambapo treni zitakuwa zinapita juu kwa juu. Hivyo hata ile foleni ya magari ambayo ilikuwa inakuwepo kutokana na kupisha treni haitokuwepo tena. Ni moja ya miradi ya kukumbukwa ambayo hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliifanya. Nani kwa sasa asilijua daraja la Tanzanite? Daraja ambalo wengi wakipita kwa sasa wanapiga picha na kuposti mitandaoni. Daraja la Tanzanite ambalo tuliambiwa litadumu zaidi ya miaka 100. Hii ni moja ya miradi ambayo JPM alianzisha, sasa linatumika. Tarehe 26 Julai 2019, hayati Dr. John Pombe Magufuli alizindua mradi mkubwa wa uzalishaji umeme katika mto Rufiji. Licha ya upinzani mkubwa kutoka kwa mataifa ya kigeni na asasi za mazingira zinazoukosoa mradi huo kutokana na uharibifu wa mazingira, mradi huo unaendelea na unatarajiwa kukamilika. Hii ni nafasi ya tano. Nafasi ya sita ambayo nakupa kama bonus tu kwa sababu nilikuahidi nakupa mambo matano, ni upanuzi wa barabara ya Morocco. Hapa JPM alifanya maamuzi magumu kuamuru fedha za kusherekea uhuru zipanue barabara. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, MC Mwakioma. Produsa wangu ni Edwin TZA.